Karibuni tena katika sehemu nyingine ya kile kile kipindi cha maalum cha ukarabati wa shule ya sekondari ya Ilboru kinachoandaliwa na chama cha Ilboru Alumni Association kikuletea mkakati kamambe unaoitwa Renovate Ilboru kwa lengo la kukarabati majengo ya Ilboru. Kipindi hiki cha pili tunaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali wa shule ya sekondari ya Ilboru kuhusiana na hali halisi ya shule ya Ilboru hasa upande wa majengo. Karibuni. Jina unaitwa nani?
Mwalimu Jackson Kingazi,
Mwalimu wa somo gani?
ni mwalimu wa somo la General Studies na Kiswahili.
Hebu Mwalimu Jackson Kingazi, tueleze kidogo ulivyopangiwa kuja Ilboru. Kabla hujaja Ilboru ulijisikiaje kuhusu mipango ya shule ya vipaji ya vichwa ya Ilboru?
Nijisikia vizuri sana, nikasema napata new challenge. Nitegemea, of course nilijisikia vizuri mno kabisa.
Ilboru. Hebu tuambie ulivyokuja Ilboru ulikutaje na mategemeo yako yalikuwaje baada ya kufika Ilboru?
Yes. Yes, of course nilipokuja Ilboru nilitegemea ni shule yenye vipaji watoto, lakini kuna incidents mbili zilitokea kidogo zikaniletea ulaki, lakini naamini sasa hivi shule imekaa vizuri, hakuna tatizo.
Ukiondoa watoto wenye vipaji vichwa ambao wanafanya kazi nzuri, hali ya majengo nasikia yamechoka sana, vifaa hakuna. Wewe mtu ambaye umekuja kwenye shule Ilboru, umetoka zako UDOM, ulitegemea utaikuta hivyo ama ulifikiria kwamba utakuta ni bonge la shule na vifaa babu kubwa?
Yes, of course nilivyotegemea, nitegemea nitakuta shule ina vifaa vya kisasa vipya, lakini of course nilivyovikuta sivyo. Majengo yamechakaa, walau sasa hivi tunaona faraja yanaboreshwa. Tunashukuru Mungu kiasi chake. Ndio.
Haya, wanafunzi wa zamani walikuwa shule ya sekondari ya Ilboru, moja ya sababu ambazo zinafanya walimu waipende shule ni mahali pazuri pa kufanyia kazi na mazingira mazuri ya kazi. Isifike mahali walimu wanapangiwa Ilboru wanatamani kupakimbia, yaani walimu watamani kuja Ilboru kama lilivyo jina kubwa la Ilboru, shule ya vipaji namba 1 Tanzania kwa mwaka jana, waje wakute mazingira, majengo, vifaa vinafanania na hiyo namba 1. Pia ninaye mwalimu mwingine kijana hapa Ilboru, atanitambulisha jina lake.
Naitwa Elite Peter.
Peter, umetokea wapi na unafundisha masomo gani?
Natokea wilaya ya Moshi, nafundisha History Advance.
Kabla ya kuja Ilboru ulikuwa wapi?
Chuo nimetoka Sebastian Kolo Memorial University. Iko Lushoto, Tanga.
Umekaa muda gani tangu umekuja hapa Ilboru?
Na miezi 10.
Miezi 10, karibu mwaka. Hebu tueleze kidogo, ulivyosikia umepangiwa Ilboru ulijisikiaje?
Nilifurahi kwa sababu mimi nimesoma Bachelor of Education Special Needs na hapa nilikuja kwa sababu tayari kuna watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo mimi nipo kwenye kitengo cha walimu wa wanafunzi wa kawaida na pia wale wenye ulemavu. Ndio.
Na labda kwa Ilboru ulikuwa unaifahamu na unaisikia na jina la watoto wenye vipaji, wakapangiwa Ilboru, ulivyokuja umeikuta kama lilivyo jina lake ama kuna vitu umekuja ukaona bwana hii pamoja na kwamba jina kubwa Ilboru bado sio?
Hapana, of course. Ilboru nilikuwa naifahamu mimi toka zamani nikiwa mtoto nasoma na pia naona hamna kilichopungua. Bado iko vizuri.
Okay. Na nimesikia tu kwamba majengo sio mazuri, mengine yamebomoka, shule haina vifaa, kwa mfano maktaba. Wewe upande wa vifaa vya kufundishia watu wenye special needs, una vifaa vilivyokamilika kweli ama kuna vitu ambavyo pia unahisi unahitaji, watu wa special need wanahitaji?
Ndio, kwa upande wa wanafunzi wenye ulemavu bado tuna upungufu wa vifaa, pia mazingira pia sio conducive sana hasa kwa wale wenye ulemavu wa viungo.
Kama mlivyosikia, shule ya sekondari ya Ilboru pia na wanafunzi wenye special needs, yani wanafunzi wenye mahitaji maalum. Na mbele yangu hapa nina mmoja wa wanafunzi hao wenye mahitaji maalum. Jina unaitwa nani?
Jina naitwa Nu Araf Tamim.
Nur, ulitokea shule gani?
Nimetokea shule ya Jeshi la Wokovu leo Temeke.
Uko form gani hapa?
Form 2.
Hebu tueleze kidogo, wewe kama mwanafunzi mwenye mahitaji maalum, hali ya Ilboru ikoje kwa watu wenye mahitaji maalum ukilinganisha na kule Jeshi la Wokovu ulikotoka?
Hali ya mahitaji maalumu kwa wanafunzi wa Ilboru si nzuri sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo wanahitaji, ikiwa barabara ambazo hazina quality kwa watu wanaotumia wheelchair hizi pamoja na crutch. Ukiangalia kwenye madarasa yetu kuna ngazi za kupandia, kitu ambacho si rahisi kwa mtu mwenye kutumia wheelchair kuweza kupanda. Na vile vile kuna matatizo mengi, uwepo upungufu wa vifaa vya walemavu kama wheelchair. Kwa hiyo kutokana na hilo kunasababisha kutokuwa na ufaulu mzuri kwa walemavu.
Na wewe sasa kama mmoja wa wanafunzi wenye ulemavu, Unatoa wito gani kwa wanajumuiya waliokuwa Ilboru kuweza kujitolea kusaidia sasa hivi na nyinyi wenyewe muweze kusoma kwa raha, mjisikie sehemu ya wanafunzi wa jumuiya ya Ilboru?
Kwa wito ningependa kwa Watanzania wenzangu kwa ujumla kutusaidia sisi kwa kutengeneza barabara na vilevile kutupatia zana. Kiangalia kama mimi hivi natumia hii baiskeli ambayo mimi mwenyewe siwezi kuingia nayo darasani, itanipasa nishuke ili niweze kuingia darasani, kitu ambacho huwa kinanitesa mimi pamoja na wenzangu ambao huwa wanatumia muda kunibeba, kuniingiza darasani kisha kunitoa wakati wanahitaji kutoka. Kwa hiyo tungeomba kama Watanzania waweze kuturekebishia madarasa pamoja na hizi njia zilizokuwepo katika shule yetu.
Tuna mwanafunzi mwingine mwenye mahitaji maalum ambaye yuko hapa, mnaweza mkamuona, na mimi najitahidi kama naweza nikawa karibu naye kadri niwezavyo, kama tutaweza. Asante sana. Jina unaitwa nani?
Jackson.
Jackson, umetokea wapi?
Iringa.
Uko form gani?
Form 1C.
Una miaka mingapi Jackson?
14.
Hebu nieleze kidogo, wewe ni mtu mwenye mahitaji maalum, ulisoma wapi shule ya primary?
Faraja.
Faraja, ile ya Morogoro?
Ah.
Ya wapi?
Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Hebu tuambie unavyosoma hapa Ilboru, wewe ukiwa ni mtu mwenye mahitaji maalum, shule inakidhi baadhi ya mahitaji yako wewe hapa shuleni kama mtu mwenye mahitaji maalum?
Ndio.
Yaani kwa mfano sehemu ya kuingia bwenini, hii gari yako inaweza kaingia bila tatizo au kuingia darasani, ama kuna baadhi ya miundombinu haijakaa vizuri kwa mwanafunzi mwenye mahitaji maalum kama wewe?
Unasema hapajakaa vizuri.
Na unaingia kwa tabu.
Yeah.
Lakini hii baskeli yako unaweza kuingia nayo darasani bila kubebwa, inapita inapanda na unaingia nayo bwenini.
Yeah. Yeah.
Wewe sasa kama mwanafunzi mwenye mahitaji maalum, kama mna mpango wa kusaidiwa, ungependa msaidiwe nini
Watengeneze miundombinu vizuri.
ili muweze kusoma vizuri?
Yeah.
Asante sana. Kama mnavyosikia, mwanafunzi huyu mwenye mahitaji maalum anasema shule ya Ilboru ina baadhi ya miundombinu ya mahitaji maalum, lakini bado inatakiwa itengenezwe miundombinu mingi zaidi ya mahitaji maalum ili wanafunzi wenye mahitaji maalum kama hawa wawe nao sehemu ya jumuiya ya shule ya sekondari ya Ilboru. Asante sana Faraja. Juhudi za kuboresha Ilboru sio kwamba zinafanywa na serikali peke yake ama kile chama cha wanafunzi waliosoma Ilboru, Ilboru Alumni, bali pia kuna wanafunzi wafanyakazi wa Ilboru nao pia wako bega kwa bega katika uboreshaji wa baadhi ya miundombinu ya shule hii. Mmojawapo ni huyu mbele yangu, atanitambulisha jina.
Kwa jina naitwa Everlight Swai Kileo, nafanya kazi kuanzia mwaka 1991 hapa kama boaria. Mi ni mwenyekiti wa SACCOS, lakini ni vikoba kwa upande mwingine, inaitwa vikoba, na tumejitahidi hapa shuleni sisi na wanafanyakazi wenzangu ambao tumejiunda katika hilo grupu la watu 30, tukaona miundombinu ya walemavu walioko hapa shuleni sio rafiki, hasa kwa baskeli zao pamoja na mahitaji yao. Kwa hiyo tukajitolea kutengeneza hizi rampa kwa ajili ya wao kupanda bila matatizo, maana mwanzo walikuwa wanabebewa baskeli ndio wanavushwa, lakini sasa hivi tumejenga mbili, nazo zinawasaidia vizuri sana, pamoja na kuwapa madaftari, kwa sababu wengi wanawafadhili, lakini wanawafadhili kwenye ada, vifaa vyao hawapewi. Kwa hiyo tumepanga kwamba kuanzia mwezi ujao tutakuwa tunawapatia mabegi pamoja na madaftari. Ndio.
Heavenlight Swai Kileo, wewe umekuja hapa 91 mpaka leo ni miaka mingi. Hebu tueleze Ilboru uliyoikuta na Ilboru tunaiona sasa.
Kwa kweli Ilboru niliyoikuta wakati ule, we ukiwa unasoma hapa, tulivyokutana jeshini ni tofauti sana, kwa sababu majengo yameenda tu yakiisha, hata mengine ambayo unaona yamepakwa rangi ni juzi tu yamepaka, lakini tunashukuru kuna kikundi cha wana Ilborians ambao wameamua kukarabati sehemu baadhi ya madarasa. Wamefikia madarasa 4 sasa hivi wakikarabati. Tunawashukuru sana kwa sababu shule inaanza kuamka na watoto wanajisikia wako vizuri darasani. Asante.
Watazamaji, kama mlivyosikia walimu wakizungumza kuhusu wanafunzi wa zamani wa Ilboru, mbele yangu hapa nina mmoja wa wanafunzi wa zamani wa Ilboru, atanitambulisha jina lake.
Naitwa Daniel Maro.
Daniel Maro, ulisoma lini Ilboru na ulikuwa unasoma wapi?
Ni gani na ulikaa bweni gani?
Mi nilikuwa hapa mwaka 99 mpaka 2001, nilifanya form 6, nilifanya PCB. Na kwa form 5 nilikaa bweni la Kibo, kwa form 6 nilikaa hapa.
Hebu tueleze kidogo maisha ya Ilboru enzi zile unasoma wewe na maisha ya Ilboru hii ya sasa hivi, tofauti nini hasa?
Labda Arusha kwa ujumla kuna mabadiliko ya hali ya hewa, na hapa kwa eneo hili la shule kuna mabadiliko ya mandhari, kuna kijani kimepungua, lakini zaidi sana majengo kama hapa kwenye hili bweni ambalo ndio tulikaa sisi limezidi kuharibika tangu wakati huo. Ukiangalia dari haipo tena, nadhani kama kungekuwa na baridi kama wakati ule, sasa hivi ingekuwa inapenya kweli kweli kuingia ndani. Yeah.
Tumesikia kuhusu juhudi za wanafunzi wa zamani wa Ilboru kuja kusaidia ukarabati wa shule na tumeona kazi mlioifanya. Hebu tuambie kidogo ili wazo lilianzia wapi na ikawaje ikawaje mpaka sasa tunasikia mna mpango wa kufanya fundraising gala dina kubwa ili kuitisha michango ya ukarabati wa hii shule.
Naam. Ni ngumu hasa kusema wazo lilianzia wapi, lakini ilikuwa kwenye moja ya kwenye pita pita tuliwahi kufika hapa shuleni, alafu tukakuta mazingira ambayo hayakuwa mazuri sana. Tukajaribu kuwasiliana kati ya alumni wachache kwamba kama kuna chochote tunaweza kufanya. Na wakati huo huo nilikutana na mwalimu mkuu Bwana Shula, yeye naye akaniambia, bwana, nyinyi wanafunzi wa zamani mmetuacha, tazama shule ilivyokuwa kwenye hali mbaya. Akawa kama ametupa wito kama tunaweza tukafanya chochote. Kwa hiyo tulipoongea na wenzangu wawili watatu wakaonyesha nia, tukadhani tunaweza tukafanya kitu, tukadhani tunaweza tukarepea chochote ikiwezekana, au bweni mojawapo au hata dining au darasa. Kwa hiyo tukakaa tukafanya tathmini, tukaamua tufanye darasa kwa sababu madarasa yalionekana yako kwenye hali mbaya zaidi, na tulidhani ndio mhimili hasa wa shule huko kwenye madarasa. Kwa hiyo tukasema tuanzie hapo na labda hilo wazo litakuwa na kuweza kuwafikia wana Ilboru wengine. Lakini kama mwanzo nilivyosema, siwezi kusema wazo lilitokea hapo kwa sababu baada ya kujaribu kuwa tunawafikia wengine kwa kuwapa ujumbe huu, tuligundua pia kuna wenzetu wa miaka ya nyuma zaidi ambao pia na wao walikuwa na mawazo kama yetu. Ni kwamba tu labda grupu ambalo tulianza tulikuwa tumekwenda hiyo hatua mpaka tukaweza kuanza hiyo renovation, hayo matengenezo. Kwa hiyo tulikusanyana wachache, tukakusanyana pesa kidogo, waliochanga shilingi 100,000, 200,000, 500,000, milioni. Tukaanza na renovation ya lile darasa la kwanza. Tulipomaliza darasa la kwanza, watu wengi zaidi wakawa inspired, waka promise na wao kutoa mchango, wakatoa mchango kidogo, tukafanya darasa la pili. Wengine tena wakajitokeza, tukafanya darasa la tatu na tukapata na support kutoka mahali pengine, tukafanya na darasa la nne, na sasa hivi tunajaribu kukusanya tena pesa kwa ajili ya kufanya darasa la tano. Lakini pia kuna upande wa walimu. Nyumba za walimu ziko kwenye hali mbaya sana, na sisi tunaamini walimu wakiwa kwenye nyumba nzuri kidogo. Bahati nzuri Ilboru ina nyumba za walimu za kutosha, ingawa bado zinapwaya, lakini ziko nyingi, ila hizo zilizopo ziko kwenye hali mbaya sana. Kwa hiyo tulidhani tukifanya fundraise ambayo itaitisha wana Ilboru wote ikiwezekana na wengine ambao wana nia njema na hii shule, basi tunaweza tukapata pesa nyingi zaidi, tukaweza kufanya marekebisho ya madarasa, ya mabweni na ikiwezekana na ya nyumba za walimu, kwa sababu walimu pia wangependa kukaa kwenye mazingira mazuri, na tunaamini mwalimu akiishi kwenye mazingira mazuri atakuwa na moto zaidi na motisha zaidi wa kufanya kazi kwa bidii zaidi.
Kwa sasa katika kufanya hayo mmepanga mfanye nini sasa?
Ya kimsingi mpaka sasa tunaendelea na jitihada zile tulizoanza nazo mwanzoni za kujaribu kupatia taarifa kwa wana Ilboru wengine waliotutangulia wa miaka ya 80, ya miaka ya 70 na wale waliofuata baada ya sisi miaka ya 2000 na mpaka miaka 2010. Tunajaribu kuwafikishia taarifa wale ambao wanadhani hili ni jambo ambalo wanapenda kushiriki, wanachanga. Tumekuwa tukipata mchango kutoka kwa wana Ilboru kadhaa, wana contribute kiasi kidogo cha pesa ambayo ndio kinaendelea. Lakini kikubwa ni hiyo fundraise. Tunategemea tutafanya fundraise, tutawaita wana Ilboru wote na Katika hiyo fundraise tunategemea tupate pesa nyingi zaidi, kwa sababu wana Ilboru wote wakiweza kuja. Sisi tunasema wana Ilboru tukipata hata 30% tu ya wana Ilboru ambao wamewahi kupita hapa Ilboru, ambao wako successful huko walipo, wakaweza kuweka contribution, tunaamini kuna watu ambao ana uwezo wa kutengeneza haya mabweni yote peke yake. Tunaamini hivyo. Kwa hiyo tunajaribu kutoa wito kwa wao waweze kuja siku ya fundraise tarehe 27 mwezi wa 3. Fundraise itafanyika pale Serena Hotel kwenye kumbi za Kivukoni. Nadhani kuanzia Jumatatu tutakuwa tayari tunaanza kukusanya registration, na tutatoa taarifa zaidi, lakini tunatamani wana Ilboru waje kwa wingi, tuchange kwa wingi. Wale ambao wako nje ya Dar es Salaam ambao labda hawataweza kuja, pia tunawaomba watume mchango wao. Tutatoa taarifa za account, na pia taarifa zitakuwa zinapatikana kwenye mtandao, na pia tutajaribu kutumia media kuwafikishia taarifa. Kwa hiyo mchango, nia hasa sio kukusanyika kwa ajili ya gala dinner, nia hasa ni kupata pesa za kuweza kufanya renovation ya ukarabati wa haya majengo ambayo nadhani hapa nyuma yangu nayaona.
Hii mnayoiona ni moja ya nyumba za wafanyakazi au walimu wa shule ya sekondari ya Ilboru. Hizi nyumba zamani mlivyokuwa mnaziona, hayo madirisha mnayoyaona na huo mlango mnaoona wenye nyavu, zamani ulikuwa na kioo. Yaani ilikuwa ni vioo tupu. Hizi nyumba zilijengwa na zilikuwa zimejengwa kwa mtindo wa kizungu. Yaani nyumba nzuri bora kabisa za kisasa enzi hizo. Lakini sasa hivi unaweza ukaona mwenyewe kwamba zinahitaji ukarabati, tena ukarabati wa nguvu. Sasa na mwalimu ambaye pia ameniambia yeye pia kwa namna moja ama nyingine mwenyekiti wa kamati ya nyumba. Hebu tueleze kidogo hali ya nyumba za wafanyakazi wa Ilboru ikoje?
Nyumba za wafanyakazi wa Ilboru zimechakaa na kwa idadi ni kidogo ukilinganisha na idadi ya wafanyakazi. Kwa mfano kwa sasa hivi nyumba tulizonazo ni nyumba 36, wafanyakazi ni takriban wafanyakazi 70 ambao wangetakiwa waishi kwenye nyumba. Kwa hiyo utaona kwamba kuna upungufu wa nyumba nyingi tu, ni karibia nusu kulinganisha na idadi ya watu wafanyakazi tulionao.
Basi wapenzi watazamaji, sisi ambao tumesoma Ilboru na wale wengine wenye mapenzi mema, kama tulivyokuwa na nia ya kusaidia shule yetu irudi katika hali yake na hadhi yake ya kawaida, kusaidia katika ukarabati wa yale majengo na madarasa na vifaa vya shule, lakini watu muhimu ambao wanafanya shule iweze kwenda vizuri ni utatu wa walimu, wazazi na wanafunzi. Sasa kama mwalimu anakaa kwenye nyumba kama hii alafu anakwenda kufundisha darasani, inaweza kumshusha sana morali yake, asifundishe vizuri kama anavyotakiwa. Kwa hiyo natoa wito kwa sisi wanafunzi ambao tumesema tutajitoa kuchanga hiyo tarehe 27 mwezi huu kwa ajili ya kukarabati shule ya sekondari ya Ilboru. Pia sehemu ya michango iende kwenye ukarabati wa nyumba za walimu, ili walimu nao wakae mahali pazuri, wafundishe vizuri, wanafunzi wasome mahali pazuri, wapate elimu vizuri na walale mahali pazuri, wapate kustarehe wakiwa shuleni na kutumia akili zao vizuri. Na kufikia hapa tumefikia mwisho wa sehemu ya tatu na ya mwisho ya mfululizo wa vipindi hivi vya ukarabati wa shule ya sekondari ya Ilboru vinavyosimamiwa na chama cha Ilboru Alumni Association kwenye mkakati kamambe unaoitwa Renovate Ilboru. Kwa niaba ya timu nzima ya Ilboru Alumni Association, uongozi wa shule ya sekondari ya Ilboru, wale wanafunzi ambao tayari wameshaanza kuonyesha kazi nzuri waliofanya, wale wengine ambao wanategemea kuchanga, wananchi wa kawaida, jumuiya, taasisi na idara mbalimbali, tukutane basi hapo tarehe 27 mwezi huu wa tatu pale katika hoteli ya Serena kwenye fundraising maalum ya kuisaidia shule ya sekondari ya Ilboru. Mgeni rasmi nitawaeleza baadaye, lakini kuna mgeni maalum yule mmoja ambaye alikuwa mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Ilboru, Mwalimu Mushi. Sisi wanafunzi wenzake tunamtambua kama Bino. Atakuwa ni mmoja wa wageni maarufu au wageni mashuhuri na sio mgeni rasmi rasmi. Naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini. Natumaini mmeona hali ya shule ya sekondari ya Ilboru. Sasa nyinyi ambao mlikuwa wanafunzi wa shule ya sekondari ya Ilboru ambao mmeguswa na hali ya shule hii, mnatakiwa sasa mjitokeze na kujitoa kuchangia shule yenu. Jinsi ya kuchangia ni kupitia kwa M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money au kupitia kwenye akaunti ya benki ya CRDB, account number unayoiona hapo. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na Ilboru Alumni Foundation kwa kupitia anwani hii mnayoiona hapa.